Naibu Waziri wa Kilimo Dr. Mary Mwanjelwa amevitaka vituo vya utafiti wa kilimo visitegemee ruzuku ya serikali bali viandike maandiko katika taasisi zingine za ufadhili kuomba ruzuku ili kusaidia utafiti wa kilimo nchini. Dr. Mwanjelwa amezungumza hayo katika ziara yake ya kikazi aliyoifanya kituo cha utafiti wa kilimo Uyole jijini Mbeya TARI, akiwahamasisha watafiti kutumia utaalamu wao ili kuwasaidia wakulima nchini. Kadhalika, Dr. Mwanjelwa amesema kuwa makampuni ya uzalishaji mbegu yamekuwa yakiwaumiza wakulima kwa kuuza bei ya juu, hivyo amezitaka taasisi za utafiti wa kilimo nchini kutumia fursa hiyo ya uzalishaji wa mbegu kwa gharama nafuu ili mkulima aweze kunufaika.
Vituo vyetu vya utafiti visikae kutegemea ruzuku ya serikali, viwe vinaandika maandiko mbalimbali kwa wafadhili mbalimbali, na ndio kazi ya utafiti, ndio kazi ya utafiti, leave alone COSTECH, ndio kazi ya utafiti kuandika haya maandiko mbalimbali, kucheza nayo. Maana haya ni maandiko ambayo mnacheza nayo every day kwa hao wafadhili mbalimbali, and I can bet inawezekana. Lakini vile vile nikupongeze mkurugenzi pamoja na taasisi nzima ya TARI kwamba mmegundua kwamba makampuni ya mbegu zile gharama yake ni kubwa sana. Matokeo yake mkulima wetu wa chini anaumia. Na wakati sisi tuna taasisi zetu za serikali ambazo zingeweza kuzalisha hizo mbegu. Na nimefurahi na kufarijika sana kwenye taarifa yako mkurugenzi, umesema haya makampuni mama haya ndio yanafanya zile mbegu. Sasa na nyinyi kilichonifanya nifarijike, mmesema kuanzia sasa hamtatengeneza zile foundation seed, mtakwenda kwenye certified seed. Ili wakulima wetu na wenyewe waweze kufaidika, kwa sababu zitakuwa zinatoka kwenye taasisi yetu ya utafiti ya serikali. Kama wenzetu Ukiriguru wanafanya kwenye pamba, kama wenzetu Naliendele wanafanya kwenye korosho, why not you? Na sasa hivi tuna Center for Excellence ya viazi hapa through SAGCOT wameweza kufanya. Kwa hiyo mambo kama haya yanawezekana, na nilikuwa naumia sana kwamba hivyo ni kwa nini kwenye masuala ya mbegu haya makampuni ya watu binafsi yanafanya yenyewe, na wakati sisi taasisi yetu ya Uyole ipo na inaweza ikafanya na ikamnufaisha mkulima, kwa sababu itakuwa ni mbegu bora na gharama yake itakuwa ni nafuu. Kwa nini tunategemea tu hawa makampuni mama, wafanyabiashara wenyewe wako ghali? Tunamsaidia kweli mkulima hapo? Hatumsaidii. Kwa hiyo nimefarijika kwa hii taarifa ya leo, na mimi nilipanga kabisa kuja kuwaeleza hata hilo, na ninaamini hii hatua itachukua muda mfupi zaidi kwa nyinyi kuweza kutengeneza wenyewe certified seed ili mkulima wetu wa Kitanzania anufaike. Tunaposema serikali ya wanyonge, maana yake ni hawa wakulima. Tuwatengenezee mazingira wakulima wetu ili waweze kufurahia kwamba kilimo ni maisha, kilimo kinalipa, na waweze kufurahia serikali yao ya awamu ya tano. Tunaposema serikali ya wanyonge, basi inakuwa inaenenda kwa vitendo. Lakini pamoja na hayo, dada yangu Mama Mbwaga amezungumzia hili swala la soil analysis. Ni kweli katika kilimo yote tukifanya, kama hujafanya soil analysis pia si sawa na hakuna. Tutazungumzia mambo ya pembejeo, tutazungumzia mambo ya mbegu hapa, tutazungumzia mambo ya mbolea hapa, tutazungumzia mambo ya pesticides hapa, lakini without doing that soil analysis itakuwa sawa na hakuna, kwa sababu kila eneo lina udongo wake. Sasa udongo wake huu uko compatible vipi na aina ya zao ambalo unataka kupanda pale? Kwa maana hiyo, mimi naomba tu niseme kwamba tena kupitia taasisi yetu ya TARI, ninaamini mkurugenzi mkuu, hii ni sehemu ya mikakati ya kufanya kwa upande wa soil analysis katika kuboresha, ili mwisho wa siku tuweze kuwa na matokeo chanya. Kwa maana hiyo, mambo ya mbinu mkakati wa kufanya hizi soil analysis upo through TARI, na nina uhakika TARI ina wataalamu wetu wazuri, na kwa maana hiyo ni sehemu ya sababu kwa nini tuliamua kufanya directorate yetu ya utafiti ambayo ilikuwa inaongozwa na Mzee Mansuri wakati ule. Kwa nini tumeamua sasa Kuifanya iwe ni taasisi inayojitegemea, kwa sababu tunajua ikiwa taasisi inayojitegemea basi mambo mengi sana katika tafiti zetu yataleta na kuzaa matokeo chanya.
Taarifa hii ya Joseph Mwaisango kutoka katika taasisi ya utafiti wa kilimo Uyole TARI imesoma kwako nami Rashidi Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.